Haya, karibu kwa kipindi cha tano. Wajua, wacha nianze kipindi hiki kwa kusema hivi. Mungu aliponena nami kuandika kitabu hiki, sitawahi kusahau. Nilikuwa nikitembea katika uwanja wa kucheza gofu saa 11 alfajiri na Bwana akasema, nataka uandike kitabu kuhusu viti vya hukumu. Nilisema, na kusema kweli, hivi ndivyo nilivyomjibu Mungu, maisha yangu yote nimehubiri kuhusu viti vya hukumu pengine dakika 20 pekee. Nawezaje kuandika hata sura moja na baadaye hata kitabu kizima? Na wajua vile Mungu huwa hajibu maswali kama hayo. Kwa hivyo nikasema basi inaonekana lazima niandike kitabu hiki. Kwa hivyo hivi ndivyo nilivyofanya. Nilitafuta maandiko yote katika Biblia kuhusu enzi ya milele, thawabu, hukumu na adhabu kutoka kwa tafsiri 8 za Biblia. Na nikaandika katika daftari iliyokuwa na unene kiasi hiki. Sikuamini. Kwa hivyo niliketi na kuyatafakari maandiko hayo kwa mwezi mmoja mzima. Na haya ndiyo niliyokuja kugundua. Katika hukumu ya waumini, sisi waumini tutahukumiwa katika sehemu mbili muhimu. Sehemu hizo mbili ndio hizi. Ya kwanza, kuhusika kwetu katika kujenga ufalme wa Mungu. Na sehemu ya pili tutakayohukumiwa ni jinsi tulivyojenga maisha ya watu binafsi. Sehemu hiyo bila shaka inajumuisha maisha yetu wenyewe. Ninamaanisha nini nisemapo maisha yetu wenyewe? Jinsi tulivyoitikia neno la Mungu maishani mwetu sisi wenyewe. Sasa nitaligusia jambo hilo katika kipindi kijacho. Ninachotaka kulenga sasa hivi katika kipindi hiki ni kuhusika kwetu katika kujenga ufalme wa Mungu. Sasa unatambua kwamba katika kauli hizi mbili unayaona maneno kujenga na jengo. Ni kwa nini iko hivyo? Kwa sababu kama nilivyosema katika sura kipindi cha 4, tunaitwa wajenzi katika maandiko. Unakumbuka Wakorintho wa kwanza sura ya 3, kila mtu aangalie jinsi anavyojenga. Ukitazama Zaburi inasema Bwana asipojenga nyumba, yeye aijengaye hufanya kazi bure. Hilo hapo linatuonyesha kwamba inagharimu Roho wa Mungu kutusaidia kufanya chochote kilicho na thamani ya milele. Hapo ni mahali pazuri kusema amen. Wajua, mtu anayefanya kazi kwa miaka 80 kwa nguvu zake binafsi hawezi kufanya zaidi ya mtu anayefanya kazi kwa dakika 5 kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Ndio maana si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu. Sikiza, hata kila wakati nisomapo Biblia yangu huwa nasema Roho Mtakatifu na kuhitaji kwa lazima. Nilipotayarisha vipindi hivi nilisema Mungu na kuhitaji kwa lazima. Nimekuwa nikihubiri kwa miaka 30 lakini nilisema Mungu ninahitaji msaada wako, Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni muhimu sana ukumbuke hivyo. Andiko lingine ndio hili, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba Mungu hutufananisha na wajenzi. Sasa nataka uende katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Tazama hapa, ni jambo la ajabu. Maana si tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Sasa kuna kauli tatu tofauti hapa. Ya kwanza, ninyi ni wafanyakazi wenza na Mungu. Hairisha hilo na nitalizungumzia baada ya muda mfupi. Ya pili, ninyi ni shamba la Mungu. Sitalizungumzia hilo lakini liko kwenye kitabu. Na ya tatu, ninyi ni jengo la Mungu. Sasa tazama kauli hiyo. Paulo alisema ninyi ni jengo la Mungu. Anazungumzia jengo gani? Basi jamani, nina tangazo na ni tangazo la kusisimua. Uko tayari? Mungu anajijengea nyumba ya kujiagizia. Na amesisimka sana tena sana. Nakumbuka wakati mimi na Lisa tulipokuwa na fursa ya kujenga nyumba ya kujiagizia. Zamani za kale, ilikuwa mwanzoni mwa miaka 90. Mimi na Lisa tulikuwa tukiishi, nafikiri wakati huo na Addison pekee. Tulikuwa tukiishi kwa nyumba ndogo ya mradi ya ujenzi, na mojawapo wa wajenzi mashuhuri jijini Orlando, Florida, alikuwa ameshinda tuzo kadhaa na alikuwa ameguswa sana na kitabu Chimbo cha Shetani. Aliniona katika maonyesho ya nyumba tofauti, maana Lisa hupenda kuangalia nyumba mbalimbali na kupata maono, na akasema JOHN BEVERE. Tukasikia jina langu likiitwa kwa sauti kuu, Chambo cha Shetani. Nikasema, he, ala. Akasema, jamani, nataka kukujengea nyumba, nataka kukujengea nyumba ya kimungu. Nami nikasema, nyumba ya kimungu ni nyumba aina gani hiyo? Akasema, sitapata hata senti moja ya faida. Ajabu. Basi nakumbuka alikuja nyumbani kwetu siku mbili baadaye katika nyumba ile ndogo tulimokuwa tukiishi, na akaweka karatasi tupu mbele yetu mezani, sawa? Kisha akasema, sawa, choreni nyumba ya ndoto zenu. Mimi na Lisa tuliangaliana tukisema mioyoni mwetu, eti nini? Kwa sababu tulikuwa tumezoea sana nyumba za miradi, huwezi kubadilisha hiki, huwezi kubadilisha kile. Hakika basi Lisa alianza kazi. Na hebu nikwambie, nafikiri nilichora chumba cha kusoma na mahali pa kuegesha magari. Alifanya mengine yote. Na tulitazama jinsi alivyochukua mchoro huo uliokuwa kwa kijikaratasi hicho na kupeleka kwa wataalamu wa ujenzi wa nyumba, na michoro ya ramani ikatokea. Na walipoanza kujenga nyumba hiyo, jamani, mimi na Lisa tulikwenda kuona kazi ya ujenzi huo kila siku. Tulifurahia sana kuona kile tulichokuwa tumeota na kukitia kwa karatasi kikifanyika nyumba halisi mbele yetu. Hivyo ndivyo Mungu alivyo pia kuhusu nyumba yake. Hivyo ndivyo alivyoisisimkia pia. Aliisanii nyumba yake kabla ya misingi ya ulimwengu.
Kuwekwa. Kwa hivyo ni kama kila siku yeye huenda kuangalia kazi ya ujenzi huo inavyoendelea, sawa? Lakini Mungu alifanya jambo ambalo mimi na Lisa hatukufanya. Aliita nyumba yake jina, kama vile rais wa Marekani aishie Washington uliita jumba lake White House, kama vile malkia wa Uingereza anakuita kwake Buckingham, sivyo? Sasa wengine wenu labda mtajua, ukimtazama Nicolas Cage ana nyumba anayoita Friar Park. Basi Mungu aliita nyumba yake jina. Jina la nyumba ya Mungu ni lipi? Sayuni. Kila mtu sema pamoja nami, Sayuni. Haya, tazama hili hapa. Inasema kwa kuwa Bwana ameichagua Sayuni, ameitamani akae ndani yake. Hapo ndipo mahali pangu pa raha milele. Hapo nitakaa kwa maana nimepatamani. Unaona msisimko wake kwa ajili ya nyumba yake? Yaani anasema jamani, nilisanii nyumba hii zamani za kale na msisimko wa kuiona ikikamilika. Sasa ukiwa mjenzi wa nyumba ya kujiagizia na unajijengea nyumba yako, unaanza na nini? Kitu cha kwanza ni nini? Kila mtu sema msingi, sivyo? Tazama anachosema Isaya. Tazama anaweka jiwe. Kila mtu sema jiwe. Katika Sayuni, yaani nyumba yake ya kujiagizia, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Huyo ni nani? Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni la nyumba ya kujiagizia ya Mungu. Kwa hivyo ikiwa Yesu ni sehemu ya vifaa vya kuijenga nyumba hiyo, inamaanisha sisi ni sehemu ya vifaa vya kuijenga nyumba hiyo pia, sivyo? Biblia inasema nini kuhusu jambo hili? Tazama Petro wa kwanza. Mwendee Kristo ambaye ni jiwe lililo hai la hekalu au nyumba ya Mungu, nanyi, akituzungumzia sisi, ni mawe yaliyo hai ambayo Mungu anajenga muwe nyumba au hekalu yake ya kiroho. Si jambo la kusisimua hilo? Sisi ni sehemu ya vifaa vya kujenga nyumba atakamoishi milele. Tazama, ukiangalia kile Paulo anachowaambia Waefeso, utaliona tena. Paulo alisema pamoja tu watu wa nyumbani mwake. Sasa unapata ukweli huu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Si ni jambo la kusisimua hilo? Sasa Paulo alisema nini kingine? Sisi si vifaa vya kujenga tu, alisema sisi ni wafanyakazi wenza wa Mungu, sivyo? Sawa, naweza kukupa jina halisi zaidi? Sisi ni fundi wake wasaidizi. Sasa fundi wasaidizi ni akina nani? Ni fundi wa umeme, wa maji, wa kukausha kuta, wa kutia miwimo, wa madirisha. Ndio wajenzi hasa wa nyumba yenyewe. Na hakika ukitaka kujua ukweli, Bob alipojenga nyumba yetu hakupigilia hata msumari mmoja kwenye nyumba ile nzima, hakulaza hata jiwe moja. Ni fundi wasaidizi wanaoijenga nyumba. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni nani fundi msaidizi mkuu katika kuijenga nyumba ya Mungu? Fundi msaidizi msimamizi ni nani? Lazima iwe ni Yesu. Tazama alichosema. Kumbuka Wagalatia 4:4, Mungu alimtuma utimilifu wa wakati ulipowadia. Yesu alisema, nimemaliza kazi ulionipatia nifanye. Sasa ni wangapi wenu mnajua kwamba kuorodhesha fundi wasaidizi kwa njia inayofaa ni muhimu sana unapojenga nyumba? Kwa mfano, ukimleta fundi wa kukamilisha kuta kabla ya fundi ya kushughulikia umeme, uko kwa shida kubwa, sivyo? Vivyo hivyo Mungu ameorodhesha fundi wasaidizi kwa mpangilio unaofaa katika kujenga nyumba yake, Yesu akiwa fundi msaidizi msimamizi. Ndio maana andiko linasema utimilifu wa wakati ulipowadia, Yesu alikuja. Unaliona jambo hili? Nasema unaliona hili? Kwa hivyo Yesu alisema nimeimaliza kazi. Kila mtu sema kazi. Sema tena. Nataka ulikumbuke neno hilo kwa sababu ni muhimu sana. Nimeimaliza kazi ulionipa mimi kufanya. Wajua, Mtume Paulo alisema vivyo hivyo. Unakumbuka Paulo alisema hivi pia, alisema mwendo wangu nimeumaliza. Sasa unawezaje kusema mwendo wangu nimeumaliza? Unaweza kusema hivyo tu ikiwa unajua mkondo wa mwendo wenyewe. Kuna yeyote hapa ambaye amewahi kukimbia mbio za nyikani? Na kama umewahi kufanya hivyo, wakimbiaji wote hupewa ramani ya mkondo wa mbio hizo, na usipojua mkondo huo, unajua nini kitafanyika? Utaanza kukimbia na utakimbia na kukimbia na kukimbia mpaka mwishowe uanguke chini, lakini hutamaliza mbio zenyewe. Ni lazima ujue mkondo ili uweze kumaliza, sivyo? Kwa hivyo Paulo angeweza tu kusema mwendo wangu nimeumaliza kwa sababu alijua mkondo wa mbio zake. Kwa sababu Yesu aliposema kazi ulionipa nimeimaliza, wajua watu wengi hufanya nini? Huwa wanasema ah, huyo ni Yesu. Alizaliwa akifahamu alichohitaji kufanya. La, haikuwa hivyo. Alivua haki zake za uungu na kuja hapa duniani kama mwana wa Adamu. Kumbuka Yesu alisema katika Yohana sura ya 5, ninatafuta mapenzi yake aliyenituma. Alipaswa kutafuta mapenzi ya Mungu kama vile mimi na wewe tunavyopaswa kufanya. Sasa iko vipi kuhusu jambo hili la sisi kuwa wajenzi wasaidizi wa Mungu? Biblia inasema nini kuhusu jambo hili? Tazama Waefeso sura ya 2. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende. Kila mtu sema tutende. Tende matendo mema. Kila mtu sema matendo ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tazama, haikusema ili ingekuwa vyema kuenenda nayo, inasema ili kuenenda nayo.
Sasa tazama, Mungu alitayarisha kazi yetu kama wajenzi wasaidizi awali. Awali kitambo gani? Tunajua lazima iwe kabla hatujazaliwa, kwa sababu tazama anachoandika Daudi katika Zaburi 139 mstari wa 16. Daudi alisema, macho yangu yaliniona kabla sijakamilika. Sasa tazama hili, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku za maisha yangu. Kuna kitabu kilichoandikwa kuhusu maisha yako. Waelewa kwamba si Rais Obama tu aliye na kitabu kilichoandikwa kuhusu maisha yake. Una kitabu kilichoandikwa kuhusu maisha yako, Jonathan. Si jambo la ajabu hilo? Na Mungu ndiye aliyekiandika kitabu hicho na alikiandika kabla hujazaliwa. Sasa tazama anachoendelea kusema, maana hili ni la ajabu. Siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Sasa waweza kuangalia andiko hili lote tena? Uliniona kabla sijazaliwa, siku zote za maisha yangu ziliandikwa kwenye kitabu. Kila dakika, si kila siku tu, kila dakika iliamriwa kabla sijawa bado. Unaelewa kwamba kama ungefungua vitabu vyote Mungu alivyoviandika kuhusu maisha yetu na uende katika ukurasa mmoja fulani, utapata sote tukiwa tumekutana hivi mahali hapa. Utakuwa unatazama mafundisho haya sasa hivi pamoja nasi, na Mungu anasema na waona wote, iandika yote haya kitabuni. Jonathan atakuwemo, kisha Travis atakuwepo, Trevor atakuwepo pia. Unaona, Jeff na Paul watakuwepo. Yote haya aliandika hata kabla hatujazaliwa. Si ni jambo la ajabu hilo? Kila dakika iliamriwa kabla siku moja haijawa bado. Hebu nikupe maandiko kadhaa yatakao kuthibitishia ukweli huo. Ukikumbuka Mungu alimwambia nabii Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii kwa mataifa. Tena inadhihirika katika maneno ya Paulo, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mama yangu akaniita kwa neema yake. Unajua, shida kubwa ninayoipata katika kusafiri kwangu kote ninapohubiria watu katika makanisa, hasa wanabiashara, wachuuzi wa vifaa na akina mama na watoto wachanga, kuna mtizamo katika kanisa kwamba ni wachungaji, walimu, viongozi wa sifa na kuabudu, wafanyikazi kanisani tu walio na mito ya huduma endelevu maishani mwao. Hapana, huo ni uongo tu. Kama umeokoka, si hata kama umeokoka, kila mwanadamu ana mwito wa Mungu maishani mwake. Na unajua mwito huo ni upi? Kuwa mjenzi msaidizi, kujenga nyumba ya Mungu ya kujiagizia. Si ni jambo la ajabu hilo? Kwa hivyo sitaki uwahi kufikiria hivi tena. Jamani, mimi niko katika uwanja wa biashara. La, Mungu ametia mkono wake juu yako ili ujenge nyumba yake ya kujiagizia. Amen. Waweza kusema amen hapo? Kwa hivyo swali ni, Mungu alitengeneza mpango huu kabla hatujazaliwa na kuandika katika kitabu juu ya maisha yetu, sawa? Kwa hivyo kuna kitabu kinachoitwa Alec Bevere, na Mungu aliketi hapo na kuandika yote kuhusu maisha ya Alec. Swali sasa linakuwa, na nitamtoa Alec kwa hesabu hiyo sasa, tutatimiza alichoandika katika kitabu hicho? Sawa? Ukitazama Mhubiri, hii ni ajabu. Mstari huu katika Mhubiri unazungumzia ukuu wa utawala wa Mungu. Kila mtu sema ukuu wa utawala. Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Haiwezekani kuzidisha kitu wala kuipunguza kitu. Na Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Anasema nini? Mungu anasema, niliisanii nyumba yangu ya kujiagizia tangu kuwekwa misingi ya dunia, na hakuna kitakachozuia kukamilika kwake. Nyumba yangu itajaa. Huo ni ukuu wa utawala. Lakini mstari unaofuata unazungumzia hiari, uamuzi wetu. Tazama anachoendelea kusema, yale yaliyoko sasa yamekuweko tayari. Kwa hivyo yale yaliyoko, kumbuka nilisema sote tulioketi hapa pamoja sasa hivi, ukifungua vitabu vyetu vyote utapata imeandikwa humo ndani. Yale yaliyoko tayari yamekuwako katika mawazo ya Mungu, aliandika kwenye kitabu, na hayo yatakayokuwako, yani katika siku zijazo, yamekwisha kuwako. Kumbuka nilisema Mungu aliandika kwenye kitabu kabla hata ya siku moja kupita, sivyo? Lakini tazama hili, naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Yaani ni kusema tulitimiza alichokuwa ameandika kuhusu maisha yetu, au tulikwenda kwa njia tofauti, njia yetu binafsi. Kwa hivyo unajua hilo linaniambia nini? Tukifika katika kiti cha hukumu kuhusu miito yetu, tafadhali nisikilize, kuhusu miito yetu hatutahukumiwa kulingana na tuliyoyafanya, bali tutahukumiwa kulingana na yale tuliyoitwa kufanya. Ninahitaji kurudia kauli hiyo.
Je, wewe au mwingine unayemjua huzungumza lugha nyingine ila Kiingereza? Unatamani mafundisho zaidi ya uvuvio kutoka kwa John na Lisa Bevere? Enda katika cloudlibrary.org, tafuta video za bure za kutazama papo hapo na mtandao wa rasilimali za kupakua. Chagua lugha yako, chagua rasilimali unazotaka kutoka kwa maktaba kubwa ya mtandao, vitabu vya kielektroniki, jumbe za video, vitabu vya kusikilizwa pamoja na mafundisho, vipindi vya televisheni, Biblia na mengine mengi. Nenda katika cloudlibrary.org.
Kuhusu miito yetu hukumuni, nazungumzia kiti cha hukumu cha waumini sasa. Hatutahukumiwa kadri ya yale tuliyoyatenda, tutahukumiwa kulingana na yale tuliyoitwa kufanya. Nikupe mfano hapa. Wengine wenu nyuso zenu zinaonekana vingine sasa. Pengine utamwona Yesu akifanya kitu kama hiki katika kiti cha hukumu. Anaweza kusema, Mwinjilisti Anderson, tafadhali njoo na utoe hesabu ya uwakili wako. Huenda ukamwona mtu huyo akija huku akitazama tazama hapa na pale akiwa na hofu na ameshtuka kidogo, kisha anasema, Mwinjilisti Anderson, humaanishi Karani Anderson? Yesu, nilikuwa karani, niliwaajiri watu katika kampuni yangu, tulisaidia huduma kadhaa katika hesabu za fedha za huduma zao. Mwinjilisti Anderson, wapi nafsi 366,178 nilizokuita uzilete kwangu kutoka Asia? Wako wapi mwanangu? Sikuwahi kwenda Asia Yesu. Nilikuwa karani. Unajua tulisaidia huduma fulani iliyokuwa ikiwafikia watu wa Asia. Kila kitu alichofanya kitachomwa kulingana na mwito wake. Kisha waweza kuwa na hali kama hii ikitokea. Uko tayari? Dalali wa nyumba Jones, njoo na utoe hesabu ya wakili wako. Waweza kumwona mtu huyo akija mbele, ameshtuka kidogo, ameshtuka kabisa, ana hofu huku akitazama hapa na pale akifikiri nini, lazima kuwe na mtu mwingine. Kisha anasema, dalali wa nyumba Jones, toa hesabu ya uwakili wako. Anajibu, humaanishi mchungaji Jones? Nilichunga kanisa la watu 800. Nilifanya hivyo kwa miaka 30. Nilikuita uwe dalali wa nyumba na kuwa mwangaza mkuu katika eneo la biashara. Ungelifanya hivyo, ungelikuwa na dalali wawili wakifanya kazi katika kampuni yako. Wangeagusa maisha ya watu wawili ambao wangegusa watu 1,178,776. Lakini kwa sababu hukufanya hivyo, hukuwagusa watu hao. Ilinibidi nipate mtu mwingine kufanya hivyo. Na kando na hilo, nilitaka uwe msimamizi wa mabawabu katika kanisa lililokuwa na washirika 1,000 katika upande ule mwingine wa mji ulioanzisha kanisa. Kama ungefanya hivyo, ungeongezewa marupurupu ya nafsi 12,678 ambazo kanisa hilo lingegusa kwa ajili ya enzi ya milele. Lakini sasa kila kitu kuhusu mwito wako kimeteketea. Ndio maana huwa nawaambia wanatimu wetu mara kwa mara, na nilikuwa nikiwaambia zaidi awali. Darrell atakumbuka, Vicky atakumbuka. Kila nafsi Lisa na mimi hugusa, kila nafsi Edison anagusa, kila nafsi Mata anagusa, kila nafsi tunayoigusa, kila nafsi watapata thawabu. Thawabu kamilifu, kana kwamba ulikuwa kwenye uwanja wa vita mwenyewe. Hii ndio sababu ni muhimu sana kuwa kwenye Mungu amekuita uwe. Lakini kama ulikuwa unajaribu kuanzisha kanisa lako, kufanya mambo yako binafsi, wakati Mungu alikuwa amekuita utumike katika huduma fulani, unaona jambo nalolisema hapa? Labda kutakuwa na hali kama hii. Dada Jones, njoo mbele, toa hesabu ya uwakili wako. Na dada huyu anakuja mbele na kusema, Yesu, niliingia katika kikundi cha wanawake wa kufanya mahubiri ya msururu, niliandika kitabu na nilihudumu katika kongamano kadhaa za wanawake. Wako wapi watoto watatu niliokuita wakuze? Ulijiingiza katika kikundi cha kufanya mahubiri ya msururu na ukuwatunza watoto hao. Ungeliwakunza nilivyokuita kufanya, ungeongezewa thawabu ya nafsi 5,178,776 ambazo wangezigusa kwa ajili ya enzi ya milele. Lakini sasa kila kitu ulichofanya kimeteketea. Hutahukumiwa kulingana na yale uliyofanya. Tutahukumiwa katika mwanga wa yale tuliyoitwa kufanya. Ninazo hadithi nyingi sana naweza kushiriki nanyi kuhusu jambo hili. Nafikiri ile maarufu kabisa iliyonigusa na kunishangaza sana ni kuhusu mojawapo wa rafiki zangu mpendwa mpendwa sana ambaye ni mchungaji wa kanisa kule North Carolina. Wana karibu washirika 4,000 katika kanisa lao. Tulikuwa na uhusiano wa karibu sana wakati mmoja alihudumu katika bodi ya huduma yetu. Na alinipigia simu wakati mmoja na kusema, John, lazima usikie kilichotendeka kanisani mwetu juzi. Ndiyo, kwani kulikuwa na nini? Akasema kumekuwa na mtu huyu ambaye amekuwa akija kanisani mwetu yapata miezi 6 sasa. Alisema huwa anaonekana maarufu sana, huwa amevaa mavazi ya kifahari, ana nywele zenye mvi kidogo, na niliona kwamba katika ibada zetu, kwa sababu kanisa hili ni la ajabu, huwa anahubiri huko na kila wiki karibu 100 waokoka pale, karibu watu 100 hadi 120 waokoka huko kila wiki. Kwa hivyo alisema alikuwa akiona watu wakiokoka na akasema huwa nilikuwa naona machozi yakimtiririka usoni. Kisha akasema, lakini wajua John, nahisi haya si machozi ya furaha, nahisi ni machozi ya huzuni. Akasema lakini Roho Mtakatifu alinionya, nilikuwa ninataka kuzungumza naye, lakini Roho Mtakatifu akasema usizungumze naye. Alisema baada ya miezi 6, jioni moja katika ibada ya katikati ya wiki, mtu huyo alimjia mmoja wa wachungaji wangu wasaidizi. Akasema zamani, kisha akautaja mwaka, naamini ilikuwa katikati ya miaka ya 80, Mungu alikuwa amenena nami katika maombi kuanzisha kanisa hapa katika mji huu, hapa North Carolina, mji wa Fayetteville. Na akasema hata nilikuwa na ndoto na nikaona jengo la kanisa ambalo ningelijenga. Akasema ilikuwa dhahiri kwangu kiasi kwamba nilienda kwa mchora ramani za nyumba na kumuuliza kama angechora jengo hili. Alisema nilianzisha kanisa hilo lakini nilipata upinzani mkali. Kisha akasema kwa hivyo mwishowe nilifunga kanisa hilo. Haikuwa ikiendelea hata kidogo. Na wajua, lazima ukumbuke Mungu anapokuambia ufanye jambo. Ukimwangalia Paulo, alijaribu kwenda maeneo mawili tofauti, kisha akawa na ndoto ya yule mtu kutoka Makedonia. Ukikumbuka vyema, alipomtii Mungu na kumwombea mtu wa kwanza Makedonia, Alikamatwa na kufungwa gerezani. Na hapo katika jela ndipo alipokuwa akimsifu Mungu na jela ikafunguka. Kwa hivyo alisema alikumbana na ugumu fulani, na kisha akasema, unajua nini? Nilifunga kanisa hilo, kisha akasema nilianza kusafiri na kuhubiri. Kufanya hivyo kulidumu miaka michache, kukafifia na kuisha, na nikaingia katika ulimwengu wa biashara. Ndipo akaanza kufungua mchoro wa ramani aliyokuwa nayo. Akasema, huu hapa ni mchoro wa ndoto niliyokuwa nayo, ambao mchoro ramani alichora katika miaka ya 80. Alipofungua, lilikuwa ni jengo lile lile lililokuwa amelijenga mchungaji Al. Alisema, ninaamini hakika mimi ndiye niliyekuwa mchungaji wa kwanza ambaye Mungu alikuwa anataka nilijenga kanisa hili. Nilikuwa nikihubiri kuhusu jambo hili katika kongamano fulani, na msimamizi wa afisi yetu alikuwepo kwenye kongamano hiyo. Na ilikuwa kongamano kubwa kiasi, karibu watu 20,000 walikuwa wamekusanyika. Na nakumbuka alikuja kwangu na kuniambia kitu. Alisema, jamani, mchungaji mmoja alikuja kwangu sebuleni. Nilikuwa nimehubiri ujumbe huu na mchungaji huyo alikuwa amekasirika kidogo. Na mchungaji huyo aliniambia hawezi kuwa anamaanisha kile anachohubiri leo. Na msimamizi wa ofisi yetu akasema ndio, anakiamini. Bila shaka anakiamini. Hapana, hawezi kamwe kuamini jambo kama hilo. Akasema bila shaka. Akamuuliza, mbona umekasirishwa hivi? Na mchungaji akamtazama na kusema, nilipokuwa mtoto mdogo, Mungu alikuwa ameunenea moyo wangu na kuthibitisha kwamba nilikuwa nimeitwa kuhubiri katika nchi ya Ufilipino. Lakini nimelijenga kanisa hili na nimekuwa mchungaji wake kwa miaka 30. Na unajua msimamizi wa ofisi yangu alifanya nini? Alikuwa na busara nyingi, alisema, basi utafanya nini kuhusu jambo hili? Baada ya mwaka mmoja, tulisikia kwamba mchungaji huyo alikuwa amempa kiongozi mwingine kanisa hilo, na sasa alikuwa anafurahia huduma ajabu nchini Ufilipino. Nafikiri moja ya hadithi ya kina kabisa inayoeleza ukweli kwamba sote tumeitwa kujenga ufalme wa Mungu kwa njia ya kipekee ni hii. Mwaka jana niliombwa kwenda kula chakula cha jioni na mkufunzi wa manowari wa kitengo cha juu. Amekuwa katika jeshi la manowari kwa miaka 17 na nawaheshimu sana wanajeshi wa kitengo hiki. Nakumbuka tuliketi pamoja na kila sikujua ni kwamba alikuwa anataka sana kuzungumza nami. Kisha nikasema, hadithi yako ni ipi? Ndivyo nilivyoanza mazungumzo yetu na akaanza kuniambia hadithi yake. Na hakika nilikuwa mateka wa hadithi ya mtu huyu kwa masaa mawili. Sikusema mengi. Alishiriki nami jinsi alivyokuwa katika chuo cha Biblia kwa miaka miwili. Na alikuwa katika mwaka wa tatu wa mpangilio wa kuhamasisha katika kazi ya huduma, na akashtakiwa kwamba alikuwa amelala na msichana kanisani. Alisema, John, sikufanya hivyo. Lakini alisema walichukua vyeti vyangu, walinipiga marufuku kanisani humo. Kisha akasema, sasa nilikuwa nimepoteza miaka mitatu ya maisha yangu, nilivunjika moyo sana. Alisema uhusiano wangu na Mungu haukuwa wa karibu, lakini ulifanyika wa karibu kwa sababu sasa nilianza kumtafuta sana. Na akasema nilipokuwa nikimtafuta Mungu, Bwana alinena nami na kusema, sikukuita uingie kwa huduma, nilikuita uingie katika jeshi. Akasema kwa hivyo nilikwenda kwa manowari. Kwanza kabisa alikwenda kwa jeshi la nchi kavu, akaenda kwa jeshi la angani, akaenda kwa wanamaji, kisha kwa manowari. Hicho ndicho kilichokuwa kitengo cha mwisho. Akasema John, hakukuwa na chochote katika kazi hizo zingine. Alisema yule afisa aliandikisha manowari alikuwa amepitia njia zote tofauti mtu angeweza kuhusika, hakukuwa na chochote. Alisema karibu kukata tamaa, yule afisa wa kuajiri alivuta orodha nyingine na kuanza kusoma kazi zingine tofauti tofauti na maalum, kisha akataja manowari maalum, na rafiki yangu akajibu, hiyo ndio ninatakana kufanya. Alisema Roho wa Mungu aliruka ndani yangu, hiyo ndiyo kazi natakana kufanya. Afisa mwajiri akasema, la, hutaki kufanya kazi hii. Alisema unajua ni asilimia 0.01 pekee ya watu wanaojiunga nayo hufaulu. Kila mtu katika afisi hii hakufaulu kujiunga na kitengo hiki. Akasema haijalishi, hiyo ndiyo kazi inayotakana kufanya. Jambo ambalo afisa huyu hakujua ni kwamba mtu huyu hakuwa anajua kuogelea. Sasa kufanya mambo yawe magumu hata zaidi, alipokuwa mvulana mdogo alikuwa amefanyiwa upasuaji mara kadhaa kwa sababu mirija ya masikio yake ilikuwa midogo na alikuwa amewekewa mipira kwa masikio yake. Kwa hivyo maji yalipomgusa mahali popote karibu na masikio yake, alikuwa anahisi uchungu wa kupindukiwa. Kwa hivyo akasema, John, niliomba na kujifunza kuogelea nikiwa na uchungu huo mwingi. Mwishowe baada ya miezi kadhaa ya maombi nilikwenda futi 2 chini ya maji, sikuwa na uchungu. Futi 5 sikuwa na uchungu wowote. Ghafla nilitambua kwamba masikio yangu yalikuwa yamepona. Alirudia mafundisho mara tatu, na kabla tu ya kufuzu, kitu kibaya ajabu kilikuwa kinatokea, yaani msiba wa kutoaminika. Sasa amekuwa katika jeshi la manowari maalum na alianza kuniambia baadhi ya hadithi zake, kama simu yake kujipiga yenyewe kwa wazazi wake waliokuwa wakisoma Biblia kwa kikundi, huku yeye akiwa vitani wakati huo huo, na walianza kuomba huku wakisikia milio ya risasi. Alianza kuniambia hadithi zilizofanya laika za mikono yangu kusimama. Tulipomaliza kula chakula cha jioni, nilimtazama na kusema, nimekuwa uweponi mwa mtu wa Mungu. Sasa wajua, Brandon huwa hahubiri kama mimi na wewe. Hafanyi hivyo kamwe. Mchungaji Mark huwa hahubiri kama mimi na wewe, lakini wajua nini? Yeye ni mojawapo wa watu wa Mungu wakuu kabisa niliowahi kuwa na fursa kuwa nao. Yuko mahali pake kama mjenzi msaidizi anayejenga nyumba ya Mungu ya kujiagizia. Waweza kusema amen hapo? Basi kwa miaka zaidi ya 20 ya kusafiri, lazima niseme hivi, ndio imekuwa miaka 25 sasa. Nimewaona wachungaji wakuu ambao moyoni mwangu nilijua walikuwa wanafaa kuwa wachungaji wasaidizi. Nimeona wanabiashara ambao nilijua walikuwa wanafaa kuwa kwenye huduma. Nimeona wachungaji ambao nilijua walikuwa wanafaa kuwa kwenye ajira au kwa biashara. Nilimtazama mchungaji fulani na kumwambia hivi, Hukuitwa kwenye huduma. Naamini hakika Mungu amekuita kuwa katika kazi ya ajira au biashara. Unajua, mchungaji yule alinipigia simu mwaka mmoja baadaye na kusema hakuwa tena katika huduma. Alikuwa katika eneo la kutengeneza pesa na alikuwa anafurahia ajabu. Kwa sababu huwa tunawasukuma watu. Nakumbuka wakati mmoja nikimpigia mtu fulani simu na alikuwa na kampuni ya kubeba bidhaa mbalimbali, alikuwa akitoa mamilioni ya fedha kwa ufalme wa Mungu, lakini alihisi kwamba hakuwa anamtumikia Mungu vya kutosha. Kwa hivyo aliuza kampuni yake na kwenda katika kazi ya huduma, na sijawahi kusikia kutoka kwake tena, na imekuwa zaidi ya miaka 20. Wajua, nataka tu kuhakikisha kila mtu anajua kwamba Mungu ametia mwito wa kipekee maishani mwetu. Unajua, fundi wa umeme anapoingia katika nyumba haoni picha nzima, lakini hebu nikwambie jambo, yeye ni sehemu muhimu kabisa ya kuleta umeme ndani ya nyumba hiyo. Mungu ametuita sote tufanye hivi. Lakini wajua cha ajabu ni nini? Nyumba hii ya kujiagizia nayo ijenga. Wajua Biblia inasema nini? Biblia inasema mataifa yataingia na kuiona nyumba hii, sivyo? Mataifa yatakuja na kuabudu Bwana katika mbingu mpya na nchi mpya. Unajua kitakachokuwa cha ajabu sana ni wakati tutapokuwa na uwezo wa kuonyesha sehemu ya nyumba tuliyoijenga. Unaweza kutafakari tuseme fundi wa maji aliyefanya kazi upande wa magharibi wa ikulu kuu ya Marekani. Unaweza kufikiria furaha atakayokuwa nayo mwanamke akija nyumbani na kusema, "Baba, shule yetu inaenda kufanya ziara katika ikulu kuu. Ah, naweza kuja pamoja nanyi?" Unaweza kufikiria furaha ya mwanaye watoto wote wanaposema alikuwa fundi wa maji katika ikulu kuu. Itakuwa hivyo kwa kiwango cha juu zaidi kiasi gani katika nyumba ya Mungu ya kujiagizia? Kwa sababu wacha nikwambie kitu, siku moja ile ikulu kuu itabomolewa, siku moja nyumba yangu itabomolewa, nyumba yako itabomolewa, kwa sababu kulingana na Biblia dunia nzima itasafishwa na moto, na Mungu ataumba mbingu mpya na nchi mpya, na mji ule, jengo lile ambalo tumekuwa tukijenga. Hii ndio maana Yesu anasema usifanyie kazi yale yatakayoteketea, fanyia kazi yale yatakayodumu milele. Tutaweza kuonyesha mataifa hayo yote, Travis, tutaweza kusema, tazama sehemu yangu katika jengo hili ni ile pale. Ama kwa kweli nyumba yake ni mji, lakini hii ndiyo sehemu yangu ya mji niliyoujenga. Unalielewa jambo hili? Unalifurahia? Haya, sawa. Kwa hivyo kila mtu sema hivi, sisi ni fundi wasaidizi tunaoijenga nyumba ya Mungu ya kujiagizia. Tutakuona katika kipindi kijacho. Sasa baada ya kipindi hiki, labda unafikiria, nitajuaje nilichoitwa kufanya? Unapaswa kufanya hivi. Waebrania 11 mstari wa 6 inasema kwamba Mungu huwapa thawabu wamtafutao kwa bidii katika imani. Haisemi Mungu huwapa thawabu wanaomtafuta kiholela wakiwa na mashaka. Kwa hivyo hatua yako tekelezi ndio hii, mtafute Mungu kwa bidii katika imani. Jambo la pili, Zaburi 92 inasema waliopandwa nyuani mwa Bwana watasitawi. Wajua, unapopanda mbegu ya mtofaa hutapata mti wa embe dogo. Unapopandwa katika kanisa la mahali pamoja, utasitawi na kufikia kile Mungu alichokuumba uwe. Na la tatu ndilo hili, usisongwe na mahusiano, usalama au fedha. Hayo yote yatafungia ulichoumbwa na Mungu kufanya. Ninakutia moyo, mtafute Mungu kwa bidii. Hakikisha umepandwa na kushiriki katika kanisa hilo la mahali pamoja, na utaona maisha yako yakistawi na kufanyika ulichoumbwa kuwa na kufanya.